Welcome to the Radosports TV. Please subscribe.
Naam, karibu sana mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Radosports TV, na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ile siku ambayo ilikuwa ikingojewa na mashabiki wote wa Yanga na Simba kuelekea katika dabi ya Kariakoo Ligi Kuu Tanzania Bara imekwisha wadia, na leo inaenda kukutanisha vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nazungumzia Yanga dhidi ya Simba. Na kwa nyakati hizi Simba yupo katika uwenyeji wake katika mechi hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na leo tunaangazia katika zile mechi ambazo zimekwisha pita, lakini vile vile tuko na matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Benjamin William Mkapa. Kitu cha msingi ambacho nataka kukifanya ni kuweza kubonyeza maneno yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali ambazo tunazitopisha kupitia chaneli yako pendwa ya Radosports TV. Simba na Yanga katika mechi zilizopita tumeweza kushuhudia Yanga akiweza kushinda mechi mbili na kudraw mechi zote nne, lakini Simba akiwa hajaweza kupata matokeo ya aina yoyote katika mechi hizo zote sita. Lakini katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara tumeweza kuona Yanga akiwa kileleni kwa pointi 68 huku Simba akiwa nafasi ya pili kwa pointi 60, wote wakiwa wamecheza mechi 25 na leo wanaenda kucheza mechi ya 26. Bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, nikutajie vikosi vya timu zote mbili. Nikianza na timu mgeni katika uwanja Benjamin William Mkapa kwa siku ya leo, nikimaanisha timu ya Yanga ambaye yeye ni timu geni akikaribishwa na timu ya Simba Sports Club. Kikosi cha Yanga kimeweza kusheheni na kimeweza kuwa na mabadiliko makubwa sana tofauti na kikosi kilichocheza mechi iliyopita. Kikosi cha Yanga kimeweza kubadilishwa kiasi kikubwa sana, huku kocha Nabi akija na mfumo wa 4-2-3-1 ambao amekuwa akiutumia siku zote katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, au endapo amekuwa akikutana na timu ngumu amekuwa akitumia mfumo huu kuweza kuwakabili wapinzani wake. Kikosi cha Yanga kimeweza kufumwa kwa baadhi ya wachezaji ambao ni mastaa wa kikosi hiki cha Yanga, nikianza na Djigui Diarra ambaye amesimama kama golikipa. Namba 2 ni Shabani Jumaa, lakini namba 3 ni Joyce Lomalisa. Namba 4 ni Ibrahim Bacca. Namba 5 Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 6 ni Khalidi Aucho. Namba 7 ni Jesus Moloko. Namba 8 kwa siku ya leo ni Sure Boy. Namba 9 Fiston Kalala Mayele. Namba 10 Aziz Ki na namba 11 ni Kisinda. Hiko ndio kikosi cha Yanga ambacho kinaanza hivi leo kwenda kuwakabili watani zao Simba. Lakini katika substitution tunamwona Metacha Mnata, lakini vile vile tunamwona Kibwana Shomari, Dickson Job, lakini vile vile tunamwona Bangala, tunamwona Mudathiri Yahaya, Morrison Msonda pamoja na Clement Mzize. Hiko ndio kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga. Lakini vile vile kikosi cha Simba ambacho kimeanza hivi leo na kwenda kukutajia kikosi hiko cha Simba ambacho kimekuwa na mabadiliko makubwa pia ambayo yameweza kufanyika. Kocha Robertinho anapendelea mfumo wa 4-2-3-1 kama jinsi ambavyo kocha Nabi amekuwa akipendelea. Bila kupoteza wakati, bila kupoteza muda, nikutajie kikosi hiki ambacho kinaanza hivi leo, ambapo goalkeeper kumekuwa mabadiliko makubwa sana, ambapo anaanza Beno Kakolanya, lakini namba 2 yupo Israeli Mwenda, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 yupo Onyango, namba 5 yuko Henock Inonga, namba 6 yupo Mzamiru Yassin, namba 7 leo yupo Kibu Dennis, namba 8 leo yupo Clatous Chota Chama, namba 9 yupo Baleke, namba 10 yupo Saido na namba 11 yupo Pape Ousmane Sakho. Hiko ndio kikosi cha Simba ambacho kimeweza kujiandaa kwenda kuwakabili Yanga. Lakini katika substitution tunaweza kuona wachezaji kibao kama Jimson, kuna Gadiel Michael, Kennedy Juma, kuna Mkude, kuna Banda, kuna Boko, lakini vile vile Yupo Mohamed, bila kumsahau Erasto Nyoni katika bench ambalo limeanza hivi leo. Na ataibuka na matokeo katika mechi hii ya leo, sisi wote tufahamu. Kitu cha msingi ambacho tunataka kufanya ni kwamba uweze kuzingatia, kwa sababu Radosports TV ni channel pekee ambayo itakuwa live kukuletea matangazo ya moja kwa moja. Kitu ambacho tunafanya ni kubonyeza maneno yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha kutani on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali ambazo tutazitupisha kupitia channel ya kupendwa ya Radosports TV.